Tuna mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika mkoa wa Dar es Salaam. Na mlipuko huu muhisiwa alitokea katika kata ya Kivule, wilaya ya Ilala tarehe 16 Aprili 2023. Kwa hiyo hadi kufikia tarehe 28 Aprili wagonjwa 15 walitolewa taarifa, wagonjwa 13 wilaya ya Ilala na wagonjwa wawili wilaya ya Kinondoni. Tunamshukuru Mungu, kuanzia tarehe 24, angalia simu yangu, bado tuna siku za uangalizi, hakuna kisa kipya kilichopokelewa. Na hadi leo wagonjwa 13 hawa ambao wametolewa taarifa, kati ya 15, 13 wamepona na wagonjwa wawili wanaendelea na matibabu na hali zao zinaendelea vizuri na hakuna kifo kilichotokea hadi sasa. Nitumie fursa hii kuhimiza yafuatayo. Kwanza, tutibu maji kwa kutumia dawa ya chlorine kwenye vyanzo vyote vya maji na kuhakikisha upatikanaji wa maji salama. Kwa hiyo nimemwelekeza mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kufanya ukaguzi wa visima vyote vilivyochimbwa. Lakini la pili ni kuhakikisha pia tunaweka dawa ya chlorine kwenye vyanzo vyote vya maji, kuchemsha maji ya kunywa. Kama huwezi kuchemsha basi tuweke dawa ya chlorine. Lakini pia kuepuka uchafuzi wa vyanzo vya maji, kuepuka kula chakula kilichopoa au kuandaliwa katika mazingira yasiyo safi na salama, kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka, kuosha matunda kwa maji safi kabla ya kula. Lakini jingine ambalo nataka kulisisitiza ni utiririshaji wa maji taka kutoka chooni. Hili lazima tulisimamie kwa wakati. Kwa hiyo suala la ugonjwa wa kipindupindu kwa watu wenye dalili ni kuwahi haraka kwenye vituo vya kutoa huduma za afya, kwa sababu mgonjwa anapoteza maji mengi kwa njia ya kutapika na kuharisha. Na within, ndani ya masaa 24 unapaswa uwe umefika ndani ya vituo vya kutoa huduma za afya. Ndio maana tunamshukuru Mungu kwamba hatuna vifo kwa sababu watu wameweza kufika kwa wakati.